Hi guys, welcome again to my YouTube channel. Huyu ni wenu Joyce, Joyce Kariuki. Ukipenda unaweza niita Joy. Kusema ukweli, tangu nitoke mahali ambapo nilikuwa nimeoleka, tangu nitoke, mimi sijawahi kuongelelea ubaya wa mume ambaye alikuwa amenioa, yeye na familia yao. Sijawahi ongea aidha mazuri au mabaya kuwahusu, kwa sababu huko nilitoka. Na mtu akitoka mahali ushindagi kurudirudi nyuma. Mimi nikiamua, upande wangu mimi nikiamua, nimeamua, huwa sirudirudi nyuma. Okay, sijui na sijui ni nini, sijui mbona huyu baba ya hawa watoto anashindia kuongea kunihusu. Yaani to an extent anaenda huko ni kama anahubiri zile injili zake za uongo huko kwa street. Mimi hata nilidhani ni mambo mzuri sana anaongelesha watu, kumbe anaongea kuhusu ati bibi arudi kwa street. Wacha kuaibisha wanaume wenzako. Sitaki kuongea sana, sitaki, kwa sababu huko nilitoka. Na ndio uweze kujua huko nilitoka, kungekuwa na hawa watoto wadogo wako huko, ningekuwa huko. Lakini kwa sababu niko na watoto wangu ambao mimi mwenyewe nilijifungua, wale ambao ninajua, hao ambao wako huko siwajui. Na hata leo hii nikakuwa nitarudi huko, siwezi lea watoto ambao sijui ni wanani. Niko na watoto wangu hapa, bumper to bumper. Maisha yangu saa hii ni ya muhimu sana. Maisha ya watoto wangu pia ni ya muhimu sana. Tangu nitoke huko, kitu ambacho kinanikula akili ni mahali ambapo nitaishi, mahali ambapo watoto wangu wataishi, mahali ambapo tutakuwa na amani. Hiyo ndio mwanzo mpya ambayo inanisumbua, mwelekeo mpya. Mimi siangalii nyuma mahali nilitoka, hapana. Nataka nisonge mbele, niangalie mbele. Hata kwa lugha yangu Wakikuyu huwa wanasema wamucoka, wamucoka niguo ũrĩaga mũndũ. Na kwa kweli mahali niko, hata nyinyi mnajua, nimesaidiwa tu mahali pa kuishi. Hapo ndio nakula, hapo ndio nakunywa, hapo ndio nalala. Yaani kila kitu mimi pamoja na hawa watoto wangu, kila kitu tunapata mahali pale. So niko sawa, niko na amani kuliko mahali nilikuwa naita ati ndio kwangu. Huko sikuwa na amani, ni ile tu kuvumilia kama mama. Lakini mahali niko sio kwangu, ni mahali pa kupewa, lakini kuna amani. By the way, ningependa kuongelesha wanaume. Wanaume kidogo kuna mahali mnateleza. Wacha niseme ni kuteleza. Ndio unafikia umri wa kuoa, unaenda unachukua msichana wa watu pande hiyo ama pande hii, unamleta kwa nyumba. Huyu msichana tangu wakati ule ulimuoa, ndiye anakufulia, ndiye anakuoshea vyombo, ndiye anakupikia. Yaani anazaa watoto, analea, anazaa mwingine akilea, hata kama ni watoto 10 wote. Hiyo nyumba iwe na amani, iwe haina amani, hizo kazi zote lazima atimize. Kuwe na amani, kuwe hakuna amani, hizo kazi zote kwa siku lazima azifanye. Sasa inafika mahali wewe mwanaume, wewe ni wale wanaume kama huyo wangu wa kuingia saa 9. Unataka kumharibia mpaka mtoto wa wenyewe usingizi. Saa 9 ikifika awe anaamka kukufungulia. Hizo kazi zote ni zake. Unamharibia usingizi. Na maybe akikuuliza umetoka wapi, unakuwa unaguruma. Hautaki kumwambia. Anakuwa yeye ndio mbaya. Yaani unataka mtoto wa watu akae kulingana na wewe mwenyewe, wewe vile unataka. Lakini hutaki kuchukulia huyu mtoto wa watu akae Kulingana na vile mwanamke anafaa kukaa kwa nyumba. Hutaki hivyo. Sasa, will it work? Hata kama ni mwanamke mzuri sana ambaye anataka kukaa kwa ndoa, ambaye amevumilia kwa ndoa, will it work? Ingekuwa ni wewe ufanyiwe madharau. Madharau mingi. Madharau ni ile siwezi ongea na sipendi kuongea. Madharau iko kwa mandoa, lakini sipendi kuongea. Nilipitia and that's why niko na hiyo machungu na sipendi kukumbuka. Napenda kufocus. Wanaume hapo huwa mnatuangusha. Iwezi work. Haiwezi, kwa sababu pia huyo ni mtoto wa watu. So mimi kule nilitoka na moyo moja. Na kama hajajua, ajue leo. Mimi nilimuacha. Tumeachana na yeye. Lakini watoto wata remain kuwa yeye ndiyo baba yao until atatoka kwa hii dunia. Yeye ndiyo baba. Hata akisema nini, yeye ndiyo baba. Anyway guys, tuachane na hayo, sipendi kuongelelea sana, ni ile tu imeniuma, imenikwaza. Hata kama unataka mtu arudi, hufai kwenda, wewe ni mwanaume, hufai kwenda kutangaza na huko. Kuna njia mingi sana za kuua panya. Kuna njia nyingi sana za kuua panya. So, work hard. Anyway guys, upande mwingine pia niko na furaha kwa sababu ya kitendo ambacho Lola alifanya jana. Niliitwa haraka haraka mbio mbio nikuje nishuhudie. Kuna mazuri ambayo yalitokea jana. Rose alipata gari lake. Ebu acheni tushukuru Mungu hapo. Rose alipata baadhi ya vitu ambavyo alikuwa amepoteza. Mimi nilikuwa nimepoteza watoto. Rose nilimpata alikuwa amepoteza vitu vingi pia, na baadhi ya hizo vitu ni gari, na aliipata jana. Nilikuwa hapo na niliona, ilinibeba. Though ni kama Lola alipeana hiyo gari shingo upande, lakini wacheni tuombe Mungu. Let's hope for the best kwa Rose. Nimesimama tu na yeye kabisa, sitaki kusikia kuna mahali kunaenda hivi. Hapana. Ninampenda sana na ningependa hata yeye afanikiwe vile hata mimi nilifanikiwa. Si vizuri kuonea mtu kinyongo, sio vizuri kuonea mtu ati una saa yote tu uko na machungu na mtu. Hapana, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa raha. Kwa hii dunia hujui kesho yako itakuwa namna gani. Na huwa nawakumbusha kila wakati nikiwaongelesha. And by the way, bado sijapata kazi. Na vile mnajua tu hapa Kenya, kupata kazi ni ngori. Kupata kazi sio rahisi. Mimi ningekuwa na mahali naweza acha watoto. Na niwaache tu wakiwa na amani yao mzuri. Yani nikuwe, yani kabisa hapa ndio nikuwe tu niko sawa na hawa watoto. Ningeenda hadi Saudia. Ningeenda. Kwani wenye wanaenda huko si ni watu? Wanaenda wanafanya kazi na wanalisha familia zao. Mimi ningeenda Saudia, Qatar, hizo sehemu. Baada ya 2 years nirudi, nikutane na familia yangu, watoto wangu. Niende nikawanunulie mahali ambapo wanaweza ita boma yao na niendelee na maisha yangu. Ni vile tu bado nawaza na kuwazua. Sawa sawa. Anyway, thank you very much guys. Mmekuwa mkinipatia moral, mmekuwa nyuma yangu na nashukuru sana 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 sana. Na msiniachilie, msiniachilie kabisa, msiniachilie. Mimi nawapenda sana, hata kama wengine wenu wananitusi, sitojali. Nyinyi ni familia yangu. Yes. Until next time. Bye bye.